Ibada. Wanaume hawa ni wanasumbua kitaifa. Yaani wanaume ni wanasumbua kitaifa. Pale kanisani walikuwa na idara yao iko Jumatano. Hawaji. Eti hela zina nguvu sana kuliko Mungu. Mwenyekiti yule akawa anahangaika, nifanyeje mimi? Akawaita kikao. Jamani, tufanyeje tukae kama wababa? Tuambiane mambo ya kutusaidia kama sisi. Tuambiane mambo ya kusaidia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya familia zetu. Tukae saa ngapi? Wakasema si tuko busy sasa, labda tuanze ibada yetu usiku. Kwa hiyo pale kanisani wa baba wanaanzaga saa 1 mpaka saa 3:30. Na hapo sasa sio kwamba wanakuja wote, wanakuja kama 20 tu, bado wengine na hata usiku wanasema na sisi bado tuko busy. Lakini nataka niwaambie wa baba, wanaume ninyi, wanaume ninyi, wanaume ninyi, Mungu awasaidie. Hivi wanaume wenu unakuwa bora sababu mwanaume Mungu anawaangalia. Lakini kwa shetani ninyi sio wanaume, mnaweza mkagaragazwa mkashangaa. Mpendeni Mungu, toeni muda na Mungu, mcheni Mungu. Na ndio maana kuna wakati, kwa nini kuna wakati familia zinasumbua? Familia kuna wakati zinasumbua kwa sababu wamama wanafundishwa, wababa wafundishwi. Sasa wababa ndio wanafundishwa na wamama wanafundishwa, familia zikitulia nyingi. Lakini tumekuwa busy sana. Mimi hapa mimi sio busy. Mimi nampenda Mungu sana bwana. Sana, sana, sana. Na nimeshajua kwamba kuondoka mimi ni sekunde. My friend, wewe hujajua. Wewe bado nakwambia hivi, siku wakijiorganize wachawi wa Sumbawanga watatu, wa Mtera wawili na wa Njombe wanne, wewe wanakuchomoa wewe. Wewe una nguvu wewe hapo. Ni kwa sababu tu ametulia, lakini siku wakijiorganize wachawi watu Mtera wawili, Sumbawanga wawili na Njombe mmoja. Mbona wanamchomoa mwanaume hapa? Siku moja bwana, niko macho hivi. Yaani dunia na vituko. Niko macho nikaona kama ukuta umepasuka. Afu nikaona majitu mfano wa hayana mfano wa wanaume wala mwanamke. Hayajulikani maumbile yake, yanakuja mawili. Mabaya yanakuja hivi. Nikawa nakemea kitandani kwa jina la Yesu, yanakuja tu. Kwa jina la Yesu yanakuja mpaka sauti kakauka, yakafika pale. We, yalinivua hivi, nikawacha mwili kitandani. Nikakaa pembeni. Nikaanza kwa jina la Yesu. Kwa jina hivi ndio yanaondoka na mimi. Nikarudi tena kwenye mwili. Wa! Yakaja tena yakanivuta mara ya pili. Isi! Kwa jina nikaingia mara ya tatu aliponirudisha. Yakafyonya. Afu akasema tutakutana kwenye mikutano yako. Nakwambia kwenye yale maono ni mwili wote unakuwa na maji. Yakasema tutakutana katika mikutano yako. Ndio ile natoka kuhubiri Igunga. Nilipata ajali moja mbaya mno. Yalisema tutakutana kwenye mikutano yako. Bwana Yesu ni tumaini langu na tena uzima wa milele. Hizi nyimbo ni zenyewe. Bwana Yesu ni tumaini langu na tena ni uzima wa milele. Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si bila wewe Bwana? Siwezi bila wewe Yesu mimi siwezi. Hizi nyimbo ni za ukweli. Siku moja mzee Kilasi nimesimama hivi. Nikasukumwa na mtu simuoni, nikaanguka chini pu. Nikasimama tena nikasukumwa chini pu. Nikasema Mtakatifu amekuwa mkali, akasema kemea mara tatu unakufa. Nikasema kwa jina la Kristo. Ndio nikasema mara ya tatu hivi, nikaenda nikashika nguzo ya mlango hivi. Roho Mtakatifu akasema mara ya tatu unakufa. Kemea. Mimi nikionaga watu kanisani malegelege saa nyingine nasemaga Mungu hawa watu fulani, unajua kitu fulani nataka kuombea watu Mungu awalinde. Watu fulani mchungaji usiombee watu Mungu awalinde. Omba Mungu wakutane na vituko wao imara. Mimi nakwambia humu tutakaa sasa unachuma magoigoi humu. Hivi unafikiri kama leo mtu anatokea usiku mtu amelala kitandani, alafu wanatokea wachawi wanasimama wa, alafu anaona waziwazi, alafu wako 60, alafu anakuwa wanamzunguka tu mpaka asubuhi. Yelelelele, yelelelele. Unafikiri utamwambia ibada inaanza saa 3:30? Utamkuta saa 2 yuko hapa. Wanatusumbua kwa sababu wana amani. Nala Lazimishwa tu kila siku, unasukumwa sukumwa tu. Wakati fulani tunamwambia Mungu, Mungu fundisha watu wako kidogo. Fundisha, fanya vituko vya mwaka ambavyo huyu mwanaume mpaka atajikuta mwenyewe anasema, mchungaji, hivi leo kuna ibada? Unaambia ibada hamna, nenda peke yako. Siku moja nikamwona mama mmoja amekuja kanisani, nikajua ametingwa, nilicheka. Naingia kanisani, wake ni mvivu huyo. Nikamkuta yuko mbele. Anatembea hivi anaomba peke yake. Mimi nimesema hapa hivi. Nikajua ameshamkuta huyo ajaji kanisani. Yesu nisaidie. Bila wewe siwezi. Nikasema komesha, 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 komesha. Yafululize, yafululize, yafululize. Sisi hatulazimishwi, sisi tunayajua mambo. Hatunayajua mambo. Siku moja katoto kangu kamwisho kanaitwa Gagamalieli. Kale katoto Mungu aruhusu magumu mengi sana kwa ajili yake. Kalikuwa kanalia katoto, kilio cha uchungu, kanajikunja sanano siku mama nakabeba kanajitupa, nini nakabeba kanajitupa. Mama mtu akaanza kulia naye kaka pembeni. Kanda kitu. Mimi nikaenda chooni, nikamwambia Mungu, maumivu makali. Mimi nilikuwa naombaga chooni mara muda mrefu sana, lakini nilipataga sababu kwa nini Mungu Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza kwenda kuombea chooni. Nilijua kwa nini. Unajua hata wakati na maisha magumu sana na umaskini mkubwa, sikuwa nakushuhudia, nilikuwa natembea maombi ya maandamano, natembea kwa miguu, naanzia Yunga naenda Uyole, narudi, nikirudi napita chooni. Naenda nakaa karibu na shimo liko hapa, mimi nakaa hapa, choo cha shimo. Naambia Mungu, mimi nanuka kama choo hichi kinachonuka. Leo ni kijana nadaiwa kila njia, nalaza njaa watoto, heshima ya ubaba iko wapi? Heshima ya ubaba iko wapi? Mbona nyumba za majirani wa baba wengine wana akili, wanajitambua. Mimi nimekosa nini? Nisaidie Mungu. Mbona najihisi kama sifai katika dunia? Nilikuwa nalia. Ndio mkuu maskini unanuka. Watoto wanalala njaa, mke analala njaa, maisha magumu, kuna daiwa. Nalia. Nikitoka nguo zote zinanuka kinyesi. Na siku ile mtoto anateswa, nikaingia chooni, nikamwambia Mungu, ni nini? Nilifunuliwa jambo la ajabu. Kumbe kuna mchawi ndani ya chumba kile ametenga lijiko. Ndio anambanika mtoto. Ndio yeye anahangaika. Ndio unatoka nasema kwa jina la Yesu Kristo, toka! Alafu mtoto anafanya come on. Roho Mtakatifu aliniambia kwa nini pia nilikuwa nakuongoza kwenda kuomba chooni mara nyingi? Sababu pia kifo chako kilikuwa kiko chooni. Siku moja niko nahubiri mkoa wa Dar es Salaam, nimewekwa kwenye hoteli moja. Nimekaa pale wanasubiria kuja kunichukua, ndio nimeingia nijiandae. Nilibebwa na mikono isiyoonekana hivi. Alafu nikapigizwa kwenye choo. Nakuja mzee mtu anishachubuka chubuka. Unajua Mungu anaweza kupeleka mahali usijue, ukajikuta tu umetoka pale Mbeya, umeenda Mlima Nyoka, unasema roho ya mauti toka toka, kumbe wewe mwenyewe ndio mauti iko pale. Mungu anakuambia kemea hapo, utapita, unaenda kwenye kikao cha Dodoma tarehe fulani, hapa kuna ikemee sasa hivi mapema toka. Mhubiri mmoja rafiki yangu alisema, mchungaji, niliona kitu cha ajabu. Nikasema umeona nini? Ndio maana nakwambia hawa washirika kuna wakati Bwana uwaonyeshe kidogo, watu humu wanasumbua. Sikiliza, yule mchungaji kwenye dari alikuwa anasikia kitu kinapigwa chumba cha pili cha watoto wake. Kinapigwa chini mpau mara ya kwanza. Akasikia mara ya pili tena mpau, akatoka mchungaji akaenda chumba cha pili cha watoto wake. Alivyoenda anasema huwezi ukaamini, alikuta mtoto yuko kwenye singboard hivi. Amelala, amegusana na singboard, amekaa hivi. Anapoingia yeye ndo anamaliziwa mara ya tatu. Mpa! Anapigizwa na wachawi kimiujiza. Mtoto akawa chish nyanga nyanga. Anasema akamwamsha mke wake. Anasema akamwambia mke wake beba mgongoni. Wakaanza kuzunguka nyumba mara 7 kama Yeriko ilivyozungukwa. Anasema mtoto utakufa, amekuwa mlenda hivi mgongoni.
Hutakufa, amka mara kwanza. Hutakufa, ni kama wachawi. Hutakufa, hutakufa, hutakufa. Baadaye mtoto anapiga chafya cha. Toka mauti. Anasema ulimi ulirefuka ukaja hapa. Akawa anauingiza. Kwa jina sisi unachomoka tena. Kwa sisi mpaka anakuja mtoto kurudi sawa. Utamwambia mtu kama huyo aache ibada. Utamwambia kama mtu aache. Wewe unakemeaga vitu kwa nini? Unafikiri kanisa nyingine wenyewe mnakemeaga ni pepo. Si mnakemea mendo kwenye mifuko ya rambo. Lakini bado hamjakutana na issue. Nilimendo tu la kugusa kwenye rambo, sasa unasema kwa jina Yesu Kristo uniwezi. Na waliokutuma waambie niko imara. Lakini ni mende. Ila kuna siku utakutana na vitu. Hutauliza ibada inaanza saa ngapi.